Naitwa Joseph Kamau Kimani, but most watu wengi wananijua kama Newton Kamau. Wakati nilikuwa high school, sana sana nilikuwa na passion ya kuingia in media. So wakati nilimaliza high school, nilijaribu kuingia kwa media na nika apply na nikapata barua, but unfortunately singeweza kuendelea na hiyo kwa sababu ya pesa. So my mother akanichukua na nika apply for teaching na nikaenda Igoji Teachers Training College where I trained as a teacher.
I'm an ECD teacher. ECD teacher namaanisha yule mwalimu wa watoi from 3 years huwa tunapa up to around 9 years. I started my teaching from a local school at my home. I would get only 1500 a month. From there, I got promoted to another school where I got 3,000 a month. That's where I met my love. We schooled in the same school actually. We met in the same environment. From there, when he went to college, we part ways for around 3 years. Then later when he came back, we just got married actually. When I was graduating with my diploma, that is in ECD, immediately after graduation, that's when we did our wedding, with just a few months. From there, we came to Nakuru. Both of us with papers, but with no connection or anywhere to teach. So Kamau would go for vibarua hizi za kawaida tu, anaenda analima hii ya 250. Then when he gets greener pasture ni ya mjengo. Sasa hiyo at least uko na feel, hey, at least uko somewhere. So from there, at least along the way, I joined campus.
Nilipoanza kufunza, ile passion yangu ya media bado ilikuwa. In fact, niliambia my wife wakati tu tulikuwa tunafunza, I want to start a radio station and I know one day nitaanza a radio station. Mimi nikafikiria haka ka pre-unit kwa sababu kako just within hapa town, tunaweza ka advertise ndio sasa watu wakuje. I called another radio station which was also here in Nakuru. Wakati tulienda tukadiscuss na yeye na tukaagree vile tuta advertise hiyo shule, nikamwambia niko na passion in media, naweza tu pata one program hata kama ni ya watoto on Saturday. The head of station wa hiyo kampuni akaniambia, ama wa hiyo station akanipatia every Saturday from saa 3 mpaka saa 5, lakini sikuwa na any idea ya mashini ama nini za radio station. So aliniambia niende for training for a whole week jioni wakati wa show ya jioni. On that Saturday nilipewa that program from saa 3 mpaka saa 5 nikiwa peke yangu, na sikuwa na any other content except yenye nilikuwa nimekusanya yangu kama stories and kuchukua tu simu. So for 2 good hours. Baada ya hapo, the following Saturday mwenye alikuwa anaingia from 6 hakuweza kuingia, nikaambiwa niingie from 6 mpaka saa 4 sasa, sikufikisha saa 5, so nikafanya that one program. Ile Monday ilifuata, mwenye alikuwa anaingia from saa 2 mpaka saa 5 ya usiku, saa 6 ya usiku, na yeye akatoka akaenda in another station. Nikaambiwa nianze that program kuanzia saa 2 za usiku mpaka saa 6. Nilipatiwa tu ufunguo na nikaambiwa wewe ni wewe uko kwa show and you know it's a political show. So sasa nikaingia, nilifanya in that station for 4 years. Sasa nilikuwa naenda kazi mchana as a teacher, nikifika jioni naenda huko kazi.
When he joined media, I got my second born and opted to start my own daycare. So when we started the daycare, I would actually hiyo kazi yenye alikuwa naenda ya media, there was no salary. Na aka ka daycare kalikuwa ka loan. I had taken 250,000 from a sacco somewhere. So nilipe rent, nitafute chakula, I have to know how he'll go to that hiyo station. And most of the times I would leave him with our children in the morning.
When I was doing this, kwenye nilikuwa nimeajiriwa mwenyewe akaona ni kama nimeenda beyond na ni kama napata pesa zingine, so nikasimamishwa kazi ile ya ualimu na nikaacha. So nikaingia sasa in media. Wakati niliingia hapo, Ndio at least sasa nilijua all technicalities za radio. So we started with the radio and kuna radio ambayo tuliapply na tukaweza kuipata in Nyahururu na tukafanya huko, nilifanya for 4 months, lakini maneno iliharibika hapo katikati. I remember by that time my wife was pregnant.
So during my fourth born, I was under high risk at the PGH. Nilikuwa naenda kuattend clinics za high risk. So along the way, I was hit by pressure and the child akakufia kwa tumbo. So I had to go for an urgent operation. Unfortunately, I had to be in full support of machine.
So ilikuwa so painful kwa side yetu, so painful to a point ati wakati alikuwa hospitali hatunge afford the 6000 ambazo ziliitishwa kwa hospitali. Kwenda kwa hospitali ilikuwa ni issue. Tulikaa for around 5 months.
So when I came out of that hospital, we were like, do you believe there are people who can be for us? Ama ni sisi wenyewe? It brought our bond more even actually. So after that, when I was in that hiyo kimood kia grieving and everything, we opted to come up with something of our own.
Tukasema we can start it all over again, na tukaanza application. Hatukuwa na pesa za kufungua now our own company, hatukuwa na anything, so tulihustle to get the 10,000 za kufungua kampuni, kwa sababu ilikuwa inatakikana haraka haraka. Tukaambiwa na mwenye alikuwa anatufungulia tumpatie 20,000 within 24 hours atakuwa ametupatia the company, kwa sababu kwa CAK walikuwa wanaitaka. So we hustled. So hatukuwa na pesa ya kwenda kulipa the signal distributor, whereby they were asking for 240,000 za signal distribution. Tulikuwa tunataka mashini, that is the studio na the transmission site. What we did, tulienda tukaconvince wazazi wetu. Mzazi ndiye alienda akauza a plot, tukapata hiyo pesa. Wakati tuliingia on air, that is now when we started paying some of this equipment. So far we have only one camera, which is yenye inafanya kwa studio, though tuna zingine ambazo zinafanya huko nje kwa field, lakini kulipa license bado it was a struggle. Tulienda tukachukua pesa, in fact tulichukua from a Shylock. Mwenye alikuwa anataka tunamlipa na I think it was 20% per month. Hiyo pesa ilitusukuma, my friend, hiyo pesa imetusukuma, hakuna police station hatukupelekwa. We started somewhere very small. We started in a room yenye ilikuwa ndogo sana, lakini Mungu sasa ametupatia another glory. Eh? As the name suggests, Riri TV. Riri means glory. So Mungu ametutoa from one glory, ametuleta into another glory.
Riri TV is a wonderful television. Its name means glory. Now we usually say Riri TV, it's our glory. And we get it at all our handles, Riri TV official in YouTube and Riri TV at Facebook. And then we have a distributor known as Pang. So those people who are watching us from Nyeri, Kirinyaga, Embu and Meru, you are reaching us on Pang 142. Those guys who are watching us from Nakuru, from Central Rift actually, from Eldoret to parts of Nyeri, all the way, Baringo, wherever, you are getting us on Signet.
Through believing in ourselves and trusting God, hiyo ndio kitu ambacho kimetuleta hapa ambapo tumefika.
The signal distribution yenye tulikuwa tunafanya in Nakuru haikuwa inafika all parts of Nakuru, lakini kwa sasa tumeweza kuingia in other counties, not only in Nakuru. We are almost in 14 counties, that is in Central Rift and in Mount Kenya. And we believe by maybe the end of this year tutakuwa tumeingia in Nairobi, in Machakos, Kiambu, Kajiado and some other counties, ndio at least tujue tumecover the whole of Mount Kenya, Central Rift and North Rift. Kwa hivyo kitu ambacho ningependa kuambia vijana huko nje, it is possible. Kile mtu anafaa tu kufanya ni kujiamini and you start. Haijalishi ni nini unafanya, enda tu uanze. Hata kama mtu anaamka asubuhi kwenda kununua mayai ama kwenda kuchukua matunda, anazungusha, there are challenges. Lakini hiyo challenge yenye unapitia, learn through it, kwa sababu sisi tumelearn mambo mingi sana through the challenges zenye tunaenda through. I have a group of around 30 people, youths wenye tunafanya kazi pamoja na wao, they are all, wote wanakuwa huku wenye wanasukumwa na passion. Unaona, sio ati huyo mtu amekuja hapa kwa sababu ya pesa. Kama ni pesa kwa riri, Huyo mtu anasukumwa na passion yake.
The team, it's workable. Ni wale watu wenye una feel comfortable with. Whether we are here or not here, things work. So at all the strains that we go through, sisi shida yetu inakuwa, I always tell them this way, let us handle the bills to keep that thing on here. But for you, you have to work on commissions. You work on commissions, so si ati tunakuwa na salary ya end month. So what they do, whatever they bring, ndio inakuwa commissions zao. Huwa tunaenda ground kufanya kitu kama tunasemaga outside arena. Tunaenda place kama tumeenda Njoro, we just do every show, tunafanya show mbili, ni na stress and kwa raha kwa ground. So tuna interact na watu wetu.
Kuna watu ambao tulianza na wao, the pastors ama wenye wana advertise na sisi ambao hawajai toka. So hawa mapastors unapata ndio walikuja, ukimwambia uko na hii shida anakupatia pesa, unaenda unasolve na yeye unampatia that airtime. So our turning point, hata kama hatujamaliza, hatujafika kwenye tulikuwa tunataka, at least tunaweza sema we are okay.